Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo namalizia darsi namba 9 ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha alhabibu ya muhib. Tayib, tulifikia katika darsi ilipita vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam aliogopa alivyomwona Sayyidina Jibril alayhi salam, na vipi alivyomwona hasa kwa sura yake alivyotoka kutoka ghari Hira na akamwona katika sura ya Jibril alayhi salam, na yeye kajaa baina al-ard na sama, na akawa anakimbia nakimbia mpaka akafika katika nyumbani kwake, kwa nyumba ya mke wake Sayyida Khadija mpenzi wake. Alivyofika pale alikuwa anaogopa na anasikia baridi na anatoka jasho. Sayyida Khadija alivyomwona ala tul akahisi kuna kitu kakipata sio sawasawa. Mara kwanza katika maisha yake anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hivi, na yeye anasema dathiruni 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 dathiruni, yani nifunikeni nifunikeni, kwa kama nahisi baridi huko na tetemeka. Subhanallah, Sayyida Khadija radhiallahu anha akamchukua akamfunika, akaanza kumwambia kama uko katika aman, mpaka akahisi kidogo kama yeye yuko katika aman. Akaanza kumwambia nihadisie initokea nini. Akaanza kumhadisia Sayyida Khadija radhiallahu anha aliona nini, na Sayyida Khadija kakaa anasikia na anamsikiliza mpaka mwisho. Akamwambia nini? Oneni mwanamke hakima, oneni mwanamke akiwa aqila, oneni mwanamke mara nyingine anaweza kumwacha mwanaume anaenda katika njia sio sawasawa, na mara nyingine anaweza kumwambia kama hasa mwanaume akiwa ala haq ala tul, kamwambia wallahi ma yusibuka shay. Kamuuliza unaogopa kama iwe jini au iwe kitu? Akasema nafikiria hivyo. Akamwambia wallahi ma yusibuka shay. Anapia anasema wallahi kapia kama hauwezi kupatikana na kitu kibaya. Oneni vipi akiwa mwanamke mwingine anaweza kumfokea akamwambia wewe unatuacha, unaenda kwa siku mbili tatu, unakaa kule Ghar Hira, hautujui wewe hivi, ona unipata sasa jini kakujia sijui nini. Subhanallah. Lakini huyu mwanamke anamjua mume wake, anamjua vipi anahisi, anajua kama yeye sasa hivi yuko anahisi uoga, hajamuongeza kama uoga, hata kama yeye anaogopa. Yeye sasa hivi Sayyida Khadija pia na yeye anaogopa. Akamaliza maneno yake akaanza kumkumbusha kama mambo yeye anayofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo mazuri. Akamwambia nini? Fa innaka tasilu rahim, unaangalia familia yako, upande wangu na upande wako. Na pia akamwambia hivi, watuinu dhaif, na unamwangalia mtu yule dhaifu, maskini, hajiwezi, unakaa unamwangalia. Watamnau almakrub. Nini utamna almakrub? Kitu chochote kibaya kinataka kumfikia mtu yoyote, unajaribu sikimfikie yule mtu. Watuinu dhulhaja, na mtu yoyote ana haja anakakujia na yeye ana haja yake, haumrudishi kabisa, unampa. Watuinu ala nawaibi dahr, na unasimama na watu katika hali zao zote, furaha zao, huzuni zao. Kwa hii maneno haya Sayyida Khadija kampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-aman, kampa kama hautapatikana na kitu kibaya. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo akawa kalivyosikia maneno ya Sayyida Khadija roho yake ikapata amana na salam. Almuhim, akamwambia Sayyida Khadija, tuende kwa mtoto wa ammi yangu anaitwa Waraqa ibn Nawfal. Huyu mtoto wa ammi yake alikuwa katika dini ya Nasrania, alikuwa Mkristo, kwa sababu ana ilmu katika kitabu, laana wa Quraish walikuwa hawana ilmu yoyote ya vitabu. Wewe ona vipi yeye hakima, hajamwambia twende kwa mganga, hajamwambia twende kusijui kuna mchawi fulani, la, kamwambia twende kwa mtu ana ilmu. Huyu mtu ana ilmu ya kitabu, manake yeye anajua hii kitu sio kitu kibaya, labda hakifahamu yeye wala mtume hajakifahamu, lakini sio kitu kibaya. Kwa hiyo tuende bora katika mtu ana ilmu, sio tuende kwa mganga atatuongezea, au mtu mchawi ataanza kukwambia yeye karogwa sijui nini na hivi. Oneni vipi hikma yake na ilmu yake.
Akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Waraka ibn Nawfal. Sayyida Khadija akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadisie Waraka yoyo ilitokea ile habari na kitu gani uniona. Akaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumhadisia Waraka na vipi kamuona Sayyidina Jibril alayhi salam alivyokuwa katika sama na al-ardh, na vipi Jibril alayhi salam akamwambia ya Muhammad anta rasulullah, wewe rasulullah, wa ana Jibril, na mimi Jibril. Waraka aliposikia hivi kashangaa, akasikia, akaanza ajabu, akaanza kumuuliza alama za Jibril na sifa yake. Akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye anayo katika Injil sifa za Jibril na jina yake na kila kitu. Akasema nini? Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi laqad jaaka an-namusul akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kashuka huyu malaika mkubwa yule alishuka kwa Musa alayhi salam. Kwa nini Waraka ibn Nawfal hapa hajasema alishuka kwa Isa? Maana yeye Mkristo kasema kashuka kwa Musa. Wanasema kwa sababu ilikuwa watu katika jamaa za Wakristo wengine wanafikiria kama Isa mtoto wa Mungu, na wengine wanafikiria Isa kama ndo Mungu, audhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wanafikiria yeye ben hivi na hivi, yani yeye bani Adam, lakini anaye kidogo katika ile uluhia, yani ya sifa za Mungu, wal iyadhu billah. Fa ndio hivi yeye akataja akasema kama huyu alishuka kwa Musa alayhi salam, ndio hivi. Na alikuwa taban anajua Jibril alayhi salam, anajua sifa zake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kumuuliza yani nini Jibril, akaanza kumhadisia yani nini anbiya, yani nini rusul, yani nani Musa, yani nini, akaanza kumhadisia. Alipomaliza kumhadisia yote na Mtume anasikia anafahamu, akamwambia nini? Akamwambia ya laitani biha fiha jad'an, fiha jad'an, yani ya laitni mimi niwe shabab, kwa sababu hapa Waraka alikuwa mtu mzima sana. Anasema ya laitani, ya laitani fiha jad'an, laitani fiha jad'an, kaitumia mara mbili, kaisema mara tatu, yani niwe shabab, niwe kijana, niwe kijana, kwa sababu watu wako watakutoa katika nchi yako, watakufukuza katika Makka, nikikusaidia, nikisimama na wewe, niwa na wewe, nikigombana nao kwa sababu yako. Fahii Rasul sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akasema nini? Akasema awamukhrijihum, watanitoa familia yangu, rafiki zangu, hawa watu wote wananipenda na mimi nawapenda, sijaona kwao kila kheri na wao hawajaona kwangu ila kila kheri, watanitoa. Waraka ibn Nawfal akamwambia nini? Akamwambia ma jaa bihi bima jita bi illa waudhi, hamna mtu anakuja katika ile kitu utakuja nacho, yani dini na haq, ila atafukuzwa, ataadhibiwa, atafanyiwa mambo mengi mabaya. Subhanallah, hapa ikaanza nubuwa. Tukisema nabii, ma maana nabii? Nabii yule anashuka kwake alwahi, yani anashuka Jibril, lakini anamwambia kama wewe nabii, hiyo ndo anakuwa nabii. Tunasema nabii. Rasul la, yule anashuka Jibril alayhi salam, na namuona Jibril alayhi salam, lakini anapewa risala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, abaligh kwa watu, na inayo hukum na inayo sharia na inayo nini, ndo anaitwa rasul. Shafahamu? Nabii yeye hana chochote, hana risala. Yani anaweza kuwa nabii anakuja, lakini anakuwa katika anachukua risala ya nabii kabla yake, ya rasul kabla yake, lakini rasul anakuwa anapeleka na anawaambia watu fanyeni hivi hivi hivi. Fanabii anaweza kuwa rasul, lakini rasul anaweza kuwa nabii, lakini nabii hawezi mara nyingine kuwa rasul. Mshafahamu tofauti? Almuhim, fa hapa ndio ikaanza nubuwa. Subhanallah, baada hivi ikatokea nini? Ikatokea no, ikakatika. Jibril alayhi salam hajashuka wala hamna habari yoyote katika samaa, wala hamna chochote kwa miezi 4 mpaka miezi 6, wanasema hamna kimya kimya between miezi 4 mpaka miezi 6.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kashapata raha katika nafsi yake, kashataman, kaanza sasa kupata shauq. Ndio hivyo wanakuambia kwa nini ilikuwa hajashuka kwa miezi 4 mpaka miezi, maana yake alikuwa kaogopa sana. Sasa hivi kashajua kama Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio atakuwa mwisho wa anbiya wa rusul, yeye ndio atakuwa imam almuttaqin. Fakawa yeye mwenyewe anatamani aje, anatamani Jibril ashuke, anatamani. Mwisho akawa anahisi anashuka nje, anatizama, anaona, anaenda huko Ghara Hira, anaenda pale alivyomuona Jibril, anatembea, anaomba Mungu, anasema ya Allah, hal uninichukia, hal uninitupa, hal uniniacha? Hiyo yote anazungumzia na nafsi yake. Subhanallah, katika hii time miezi 4 mpaka miezi 6 akafariki Waraqa ibn Nawfal. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema an Waraqa ibn Nawfal, anasema nini? Raaitu Waraqa ibn Nawfal fi aljanna, namuona Waraqa ibn Nawfal yuko janna. Subhanallah, kaslimu kwa nia, kasema ikija hiyo risala nitaslimu na nitasimama na wewe kwa nia. Ndio hivi daima nakwambia ni jamani, wekeni nia nzuri, wekeni nia nzuri. Waraqa ibn Nawfal kaingia ya aljanna bila kusujudu sajda, bila kusali. Waraqa ibn Nawfal kaingia aljanna kwa sababu ana sadiq, kwa sababu yeye ana nia safi, kwa sababu yeye kaweka kama ndani yake ikitokea kitu hichi ukawa nabii nitasimama na wewe. Ndio hivi kaingia aljanna. Daiman sema Allahumma aslih niyatina wa dhurriyatina wa amalina, Mungu atusafishie nia zetu, aziwache nia zetu nzuri na watoto wetu na amali zetu ya Rabbal alamin. Hapo fasiku moja alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajifunika na juu ya kitanda, ikashuka al-aya al-karima, ya ayuha al-muddathir qum faandhir, amka sasa hivi, sasa amka, balligh risala, amka, waambie watu, waambie watu na balligh risala, wa rabbaka fakabbir. Allah subhanahu wa ta'ala ndio yeye mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Usimwogope mtu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwaogope hawa watu wa Makka, usiwaogope hata watakufanyia nini, haitakupatikana kitu kibaya talama Allah subhanahu wa ta'ala hajaandika. Umuogope bas Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio yeye yuko, Allah yeye ndio mmoja, Allah hamna mwingine ghairu subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zitahir. Wa hapa kuna wakfa, wanasema kwa sababu wao walikuwa wakitaka kwenda kufanya ibada walikuwa hawajatahir. Kama hivi sisi sasa hivi tunafanya nini? Tunachukua wudhu kabla ya sala au tunakoga, au wao walikuwa hawana hii. Fa Allah subhanahu wa ta'ala, ulama wanasema hiyo moja, ino kabla ya ibada ujitahir na nguo zako zitahir, yani akhlaq zako, akhlaq yako uzisafishe, ha? Akhlaq zako ujisafishe kabla ya ibada na usafishe akhlaq yako. Kisha warujza fahjur. Arrujz nini? Rujz shirk, alkufr, ushirikino, ukafiri, hiyo maasnam, hawa masanamu, eh? Achana nao, kuwa mbali nao. Wala tamnun tastakthir, yani usimpe mtu kitu, ilmu au mali au chochote, kisha ukakaa ukamsimanga. Usifanye hivi, ha? Baadaye nini? Walirabbika fasbir. Hii njia ya da'wa kwa Mungu, njia ya kuwatoa watu katika dhalam mpaka nuru, lazima utapatikana na mambo mengi, mambo mabaya. Lazima watu watakuchukia, lazima watu wengine watakuhasid, wengine watakufanyia vitu vibaya, watu wengi wataku nini. Na subhanallah, hii njia ndio njia ya anbiya. Mtu yoyote unawafundisha watu kheri, utawafanyia, utawaalimia watu kheri, utapatikana na kitu watu wengine hawatakupenda, wengine hawataki kukusikiliza. Mara nyingine utamwambia mtu nasiha tu, atakutukana, atakusema, atakufanya. Subhanallah, kwa nasiha faqat unamtakia kheri, wewe unamtakia kheri na yeye anakufanyia hii. Hii njia mtu yoyote anaenda, kama unaifanya lillah subhanahu wa ta'ala, utasubiri, utaendelea, utafanya, utasubiri. Lakini kama utaifanya kwa sababu upate sifa au upate shukurani au upate nini, ukipatikana na kitu chochote utasimama pale pale. Wali rabbika fasbir. Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam na anamfundisha mtu yote kama anataka kwenda katika njia ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, Lazima subiri, lazima itatokea mambo mengi na utanunika, utahisi dhiki, lakini lazima usubiri. Kisha ikaanza kushuka alayat, ya ayuha almuzammil qum al-laila illa qalilan. La, ikaanza kushuka sala. Sala ilikuwa salati al-layl ndo wajib, ilikuwa hamna sala zile hizi tano kama hivi sasa tunavyosali, la, ilikuwa tu bas salati al-layl. Kisha ikashuka wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Allah subhanahu wa ta'ala hakuchukii, Allah subhanahu wa ta'ala hajakuacha, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mpaka atakurudhika. Hizi zikaanza kushuka hadhihi alayat. Na hapa baada kushuka hadhihi alayat, nataka kusimama kitu kidogo tu kwa sababu mfahamu vipi walikuwa Waarabu na Aljazira Alarabia wanaishi toka zamani ya Isa alayhi salam mpaka zamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hamna wahi, Jibril alayhi salam hajashuka, ilikuwa hamna kabisa, yani hamna nabii yoyote between Isa alayhi salam na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yani miaka 600 watu duniani walikuwa wanikaa bila nabii, wakaa imtihani kwa Mungu kwa watu, nani atabaki kwa dini sawasawa, nani atakaa kwa ilmu sawasawa, nani atatafuta, nani akili yake itamuacha aende katika ile sawasawa. Subhanallah, Wakristo wakaanza kubadilisha dini yao katika hii muda, Wayahud wakaanza kubadilisha dini yao, wakabaki watu kidogo wa Kristo wale wanikaa sawasawa, na watu kidogo Wayahudi wanikaa sawasawa. Na taban wakawa watu basi wanafata wazee wao mababu zao sawa so sawa, wanaabudu masanamu, wanaabudu nini. Ya subhanallah, Islami ni wacha mtu ufikirie. Usiseme mi mamangu na babangu Waislamu nikae tu basi nafata hivi bila mimi mwenyewe hata imani labda haijaingia ndani ya moyo wangu ya Latif, lakini nasema tu naiga. Unajua kuiga بالضبط, kuiga. Subhanallah, ulama wanasema nini? Wanasema yule anaiga hana imani. Kama we unaiga hauna imani. Lazima iwe imani ndani ya moyo wangu. Mimi na amin inna Allah subhanahu wa ta'ala yuko, mimi na amin kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yangu. So namuiga, so naiga baba na mama, ile naiga nitakuwa sina imani. Hata katika Quran Karim walikuwa sana Allah subhanahu wa ta'ala anawafokea kwa sababu wao wanasema inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, tuniwapata wazee wetu hivyo hivyo na sisi tunafuatilia. La, wazee wako wakiwa ala so sawa sawa, hawajui dini sawa sawa, hawana ilmu sawa sawa, na we basi tu unafuatilia bila kufikiria. Islami ni kuacha ufikirie kidogo. Hata sisi sasa hivi Waislamu, usipeleke ma message hayana maana, hujajua. Mtu anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sijui ukiota sijui ukifanya nini, hii sio sawa sawa. Fungua, uliza watu kabla hujapeleka, fikiria kabla hujapeleka kitu chochote, hali hichi kitu sawa, hali hii sina ilmu na hii sina shaka kwa kitu, nauliza wale watu wana ilmu, kwa sababu hiyo. Na katika watu Waarabu walikuwa watu watatu, subhanallah, marafiki wenyewe mashabab. Mmoja wao alikuwa anaitwa Zaid ibn Amr ibn Nufail, na Waraqa ibn Nufail huyo ndo mtoto ami yake Saida Khadija, na Uthman ibn Harith. Hawa shababu watatu wa Makka walikuwa wakiona wazee wao na famili zao na makabila yao na watu wa Makka wanaabudu yale masanamu, wanasema haiwezi kuwa haya masanamu ndo Mungu, haya masanamu haiwezi kuwa, hawali hawajisaidii, na bado juu yake wao wanawatengeneza. Vipi tuabudu sisi? Akili yetu haiwezi kustahimil waabudu hivyo. Almuhim, tunamwazia nani? Tunamwazia Waraqa ibn Nawfal. Alivyoona vile akasema nitasafiri, akatoka akasafiri. Waraqa ibn Nawfal mtoto ami yake Saida Khadija, akaonana na mmoja Mkristo mkubwa katika ahbar wa Kristo, akamzungumzia kuhusu Kristo, akapendezewa na Kristo, akaslimu, akarudi Makka na yeye akawa Mkristo. Kisha Uthman ibn Harith hivyo hivyo akatoka kutoka Makka akasafiri, akaonana na mmoja Mkristo, akapendezewa na Ukristo, akasafiri. Akabaki Zaid ibn Amr ibn Nufail. Huyo ajib, Zaid ibn Amr ibn Nufail kasafiri, kasema nani mtu ana ilmu sana sana, wakamwambia yuko Myahudi, yuko Sham. Akaenda akafuatilia, ona vipi anatafuta haki, akafuatilia mpaka akampata huyo alim Myahudi, akakaa naye akamwambia kitu gani sawa sawa.
Katika dini? Akamwambia Yahudia ndio sawa. Akamwambia basi nataka kuingia Yahudia, vipi nifanye? Akamwambia huwezi kuingia katika Yahudia ila upatikane na ghadhab ya Mungu. A'udhu billah. Akasema mimi nakimbia kwa ghadhab ya Mungu, mimi nataka Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi na mimi, vipi niingie katika Yahudia nipate ghadhab ya Mungu? Akaambia hivi, Allah subhanahu wa ta'ala kaghadhab kwa Yahud. Hata fi al-Quran al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Duribat alayhim adh-dhilla wal-maskana waba'u bighadabin min Allah. Hauwezi kuwa Myahudi mpaka upatikane na ghadhab Yahudi. Akasema la, mimi siwezi, sitaki ghadhab ya Mungu nipate. Ne? Kuna kitu kingine nifanye? Wakamwambia hamna illa din hanif, uwe hanif. Akasema nini hanif? Akamwambia hii dini ya Ibrahim ishaisha zamani, hamna mtu anaijua, lakini kuna anasema inno kuna Allah wahid bas, Allah mmoja faqat. Hiyo ndio dini ya Ibrahim, lakini mambo gani mengine hatuyajui kwa sababu ishaisha hii dini zamani sana. Akasema taibi, kuna mtu anajua zaidi yako wewe? Akasema hamna, yuko mmoja Mkristo, wanasema na yeye ana ilmu zaidi katika Ukristo. Akasafiri mpaka akaenda kwake, akamwambia dini gani haki? Akamwambia dini ya Kristo. Akamwambia basi mimi nataka kuingia katika Ukristo, vipi niingie kwa Kristo? Akamwambia lazima uwe katika dhalal, lazima udhil, kisha Almasih Sayyidina Isa yani ashuke akukhalis, akumalize, akusafishe, akutoe. Akasema vipi niwe katika dhalal? Vipi niwe katika dhalal? Wala dhalin ndo hawa Kristo, almaghdub ndo Wayahudi. Akasema vipi niwe dhal? Mimi sitaki niwe dhal, mimi natafuta haq, natafuta ilmu, natafuta wapi dini sawa sawa, sitaki niwe katika dhalal, mimi nakimbia katika ile dhalal. Akaambia ndo hii. Akaambia kuna kitu kingine? Akaambia kuna dini ya Hanif. Akaambia dini gani ya Hanif? Akaambia hii dini ya Ibrahim alayhi salam, dini ya Hanif yani muwahid, yani kuna Allah mmoja faqat. Hii ndo dini na hatujui vipi anasali, vipi anafanya, hamna, hatujui sheria yoyote, lakini tunajua inno yeye alikuwa anaamin inno yuko Allah wahid. Akasema khalas, hii ndo niingia moyo wangu. Akasema Allahumma inni ushiduka anni hanifan ala dini Ibrahim, Allah nakushuhudia kama mimi niko katika dini ya Ibrahim hanifan. Bas subhanallah, akawa nasali anaabudu Mungu bila kujua, huko anasema ya Rab nitqabbal, hivi hivi ndo navyojua na mimi niko katika dini. Zaid ibn Amr ibn Nufail anakuwa baba yake baadaye, mtoto wake nani atakuwa? Said ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, na huyu katika wale 10 Rasul sallallahu alaihi wasallam kawabashir biljanna, kawambia mtaingia aljanna. Huyu baba yake. Baba vipi alikuwa? Ona anatafuta haq, anatafuta nini? Alivyorudi katika Makka akawa anasema mi hanifan musliman, mi hanifan katika dini ya Ibrahim. Akawa anatukana masanamu, anawatukana, anawaambia nyinyi hamna akili, mnaabudu haya masanamu. Kila siku anaenda pale katika Kaaba, wakawa wanachukia Quraish, wanachukia sana akiwa pale. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema namuona Zaid ibn Amr ibn Nufail na kabla 5 sanawat min al-bi'tha, kabla ya bi'tha kwa miaka 5 namuona kwa macho yangu, na yeye kakaa katika Kaaba, mgongo wake huko katika Kaaba, na watu wanatuf wanasema ile labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Anawaambia basi basi msizidishe, maana wakizidisha inakuwa ushirikino, kwa sababu wao walikuwa wanasema ile ushirikino wanaizidisha, na yeye anawaambia basi msimalize, wakawa wanamaliza masala la sharika lak illa sharikan huwa lak tamliku wa ma malak wal iyadu billah. Hiyo almuhim, Zaid akawa anaichukia haya, anagombana na Quraish kila mara kwa sababu ya hii. Subhanallah, akafariki Zaid kabla ya bi'tha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 5. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema yub'ath Zaid ibn Amr ibn Nufail yub'athu yawm al-qiyama umma wahda, watu wote wanakuja na maambia na nini na watu wengi, yeye kama umma, kama watu wengi kwa mtu mmoja, kwa imani yake, kwa nia yake, kwa kutafuta haki, kwa vipi yukaingia aljanna ona bila kusujudu, bila nini, ashan imani yake na hii kitu sio sawa sawa. Jamani, daiman uwe unafikiria, daiman unahisi kama kitu unashaka, lazima uulize daiman. Subhanallah, hii Zaid ibn Amr ibn Nufail hivi ndo Stori yake. Na pia alikuwa yuko mmoja anaitwa Qis ibn Saida. Qis huyu pia alikuwa walisema kaamir, yani umri yake ni kuwa kubwa sana mpaka kafika na miaka 600 wanasema. Akawa hivi anawatukana masanamu yao, anawatukana wao. Mwisho Quraish wakahamaki, wakamfukuza nje ya Makka. Akawa anaishi nje ya Makka mpaka maana wao walikuwa wanamuita hakim, yani ana ilmu na hikma. Wakawa Waarabu wanamfuata pahali yeye yuko, na anakuwa anasema mahikma na anawaambia watu. Pia huyu kafa Qis ibn Saida kabla albitha. Hawa katika Waarabu watu kidogo ndo waliamin billah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa yani wasafi na nia zao safi kabla ya bi'tha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitasimama hapa subhanallah, kisha insha Allah wiki inakuja ile hiyo siku ya Jumapili tutatoa kisa, kwa sababu itakuwa ndo tushamaliza darsi bilaksi ya tano safari ndio hivi tutatoa kisa, kisha ndio Juma alkhamis tumalizia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kukumbusheni leo yaum aljumaa, mdomo wako usistop na wewe msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka leo usiku yote mpaka kesho jua lizame magharibi ya kesho. Na kesho kuna saa yustajab fiha dua, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuqabalie na tusameh na tuballigh al-ashr min dhul hijja. Wa jazakumullahu khaira. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. صلي اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.